Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, kuna kitu kimoja nilikuwa napenda kuzungumzia kuhusu zile ndoto za watu kuota wanakula kula. Hivi umekwisha wahi kukaa kujiuliza kwamba unapoota unakula ni kitu gani kile ambacho huwa unakula usingizini mpaka inasababisha ukiamka unakuwa mdomo umejaa mate, moyo unatibuka, tumbo linakuwa linatibuka, kichefuchefu, mwili umechoka. Ushawahi kujua ni nini unachokula usingizini? Kama ulikuwa hujui nini unachokula usingizini na kina athari gani kile unachokula ukiwa usingizini, nisikilize kwa makini. Kuna vitu vifuatavyo ambavyo hufanywa na wachawi kwa ajili ya kumdhuru mwanadamu, hasa kwa kuzingatia kwamba uchawi unamwingia mwanadamu kupitia milango mitatu: mlango wa hofu, mlango wa chakula na mlango wa usingizi. Sasa kupitia mlango wa usingizi, basi hapa ndipo mtu anapolishwa uchawi, na ule uchawi anaolishwa, kinacholishwa huwa ni nini? Anaweza akalishwa aidha nyama za misukule, ima akalishwa unga wa mtoto wa ndele. La pili. Tatu, anaweza akalishwa jicho la bundi, ndo wale wanaota wanakula karanga au korosho, jicho la bundi. Na kwa wale ambao huota wanakunywa, mara nyingi hunyweshwa damu ya hedhi. Na si hivyo, kwa wale ambao wanaota labda wanakula pilau, sijui wanakula wali, wao mara nyingi kile wanacholishwa huwa ni hatari zaidi, kwa sababu kile wanacholishwa ni katika vitu ambavyo mara nyingi huwa havifai kabisa. Kwa nini? Huwa wanalishwa nyama za watoto wachanga ama mimba zilizoporomoka, na athari yake husababisha maradhi ya homa za matumbo kama vile kuonekana ini limefeli, figo zimefeli, ima moyo kutanuka, mwili kufa ganzi, mwili kuchoka bila sababu za msingi, mwili kuwa unaishiwa nguvu kadri siku zinavyokwenda, na pia ina uwezo wa kusababisha matatizo ya matumbo kufura ama tumbo kuwa linacheza na kitu kutembea, mfano wa mjamzito, na hasa chini ya kitovu kwa wanawake, na kwa wanaume kuwa na maradhi yanayofanana na ngiri, ambapo baadhi ya watu hufikia hatua mpaka kufanyiwa upasuaji, lakini pamoja na kufanyiwa upasuaji wa henia bado tatizo haliondoki. Kwa nini? Hawa wamelishwa uchawi usingizini. Nini ufanye? Fika ofisini 0784638989, Goba Mpakani, Dar es Salaam.